Muungwana akifika mahali hutoa salamu. Huu ndio urithi tulioachiwa na wazee wetu wa Kiafrika. Sikumbuki kama mada hii imewahi kutoka, ila kama bado nataka kuchangia na wadau kwamba historia ya dunia tangu kuumbwa kwa ulimwengu, mtu wa karibu amekuwa akitajwa sana katika kuua, kukwamisha mambo, kusaliti, kulipa kisasi na kadhalika. Mifano ipo wazi. Kwenye vitabu vya dini tunaambiwa kwamba Adamu alisalitiwa na mkewe Hawa, au kama wengine wanavyomtambua kwa kumuita Eva. Lakini pia tunaifahamu simulizi maarufu ya Samsoni. Yeye aliingizwa chaka na mke wake Delila. Yuda alimuuza Yesu, Kaini alimuua Abeli, Lusifa alitaka kumpindua Mungu wake. Yakobo naye alimzunguka kaka yake Esau kuhusu mbaraka wa baba yao Isaka. Marehemu Indira Gandhi alikuwa waziri mkuu wa India. Yeye aliuawa na walinzi wake. Lakini tunamjua Laurent Kabila alikuwa rais wa DRC Congo. Yeye aliuawa na walinzi wake. Lakini wajane wengi wanadhulumiwa mali na mashemeji zao, wanaofukuzwa makazini wanachongewa na watu wa karibu yao. Kikubwa, historia inaonyesha kwamba mtu wa karibu yako ni wa kuchukua tahadhari sana. Hata mke au mume husalitiwa na wa ubavuni wake. Mwandaaji wa dokezo hili ni Joseph Mshanga. Jina langu naitwa Abutwalib Rajab Makame. Unaweza kunipata kupitia mitandao ya kijamii ukiandika Twalib TZ.